Kwa undani wa taarifa hii ipo ukurasa wa pili, na mimi nikaona hata ngoja niende hapo ukurasa wa pili nikuambie hii jela vipi. Unaambiwa bwana, ni mahakama ya wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani imemhukumu Saidi Salum na Wanje mwenye umri wa miaka 20 na ni mkulima na mkazi wa Yombo. Unaambiwa bwana, wilaya ya Kisarawe huko, kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mzee wa miaka 80. Mzee wa miaka 80. Hukumu hiyo ya kesi namba 15006 mwaka 2025 imesomwa Agasti 20 mwaka 2025. Tuaishie hapa kwanza. Sababu ni kumbaka mzee wa miaka 30. Kijana na umri wa miaka 20.
20. Yaani unajiuliza, tukisema bangi inawezekana tukawa tunakosea.
Msikilizaji, tuambie wewe unafikiri shida ni nini?
Sijui unanielewa? Yaani unaweza ukajiuliza, mimi nilijua amembaka mtoto.
Tatizo ni nini?
Kwa hiyo nikaa nasikiliza kwa utuo na utulivu kwamba amembaka mtoto wa miaka mingapi?
Kwamba nini?
Amembaka bibi kizee wa miaka 80.
Bibi kizee wa miaka 80. Haya, umeenda kutafuta nini huko?
Anatafuta nini wakati watoto wenzake wapo? Tukisema imani za kishirikina inawezekana ikawa tunakosea. Tukisema ni bangi inawezekana ikawa tunakosea. Tukisema ni changamoto afya ya akili pia tunakosea. Kuna watoto wenzako, vijana wenzako wapo. Hivi karne hii bado watu wanabaka tu jamani?
Yaani unabaka bibi wa miaka 80, bibi kizee.
Yaani utasikia mtu kabaka mtoto wa miaka 3, miaka 10.
Hawa wenye wajukuu zake
Yaani unajua kuna vitu vinashangaza sana. Mimi sijui ni changamoto ni nini, lakini ifikie wakati kwamba serikali ilione hii ni changamoto kubwa na ni janga la kitaifa, ichukue adhabu zaidi, kwa sababu hii miaka 30 tumeshasikia, kifungo cha maisha tumeshasikia, lakini bado unaona matukio yanaendelea kujitokeza.
Afu miaka
Wewe mtoto wa miaka 20 unaenda kumbaka, manake huyu sijui tumuite ni nani wako, manake bibi yako pia nyanyako. Sijui umeelewa. Miaka 80 unatafuta nini? Kuna nini ambacho kimekuvutia kwake? Yaani hili ni swali la kujiuliza. Wewe una miaka 20, ulokwenda kumbaka ana miaka 80.
ana miaka 80.
Kuna kitu gani ambacho kimekuvutia kwake? Wewe ugombei kwamba labda unagombea udiwani, unagombea ubunge, tukasema labda ni masuala ya kishirikina, unataka nafasi. Wewe ni mkulima, au tuseme ni matumizi ya madawa ya kulevya. Yaani haingii akilini. Kwa maana ifikie wakati kwamba tuone hili ni tatizo sugu na linahitaji tiba mbadala.
Na kuna wakati watu wanafanya hivyo wakifikiri, yani kuna jambo labda huwa linatokea hapa mjomba. Huenda bibi alikuwa amekaa vibaya, au huenda ndo zile elimu tulikuwa watu tulikuwa tukiwaambia kwamba sio kwa sababu mtu amekaa vibaya au amevaa vibaya ikawa ndio sababu ya wewe kumtenda vibaya. Si unakumbuka wakati ule ilikuwa dada akipita amevaa suruali watu waende wamchanie na nini? Haimaanishi mtu kuvaa hivyo ndio wewe una ruhusa ya kumfanyia hivyo. Sasa msikilizaji, na wewe niambie. Hebu tuambie, unafikiri mzizi wa matatizo wa matatizo haya ni nini? Weka comment yako pia na wewe tuambie. Sasa kijana wa miaka 20 anambaka bibi wa miaka 80. Unafikiri sababu ni nini? Kwa sababu Uncle BK anakuambia bwana, akisema tukisema ni bangi.
Yaani sijui tusemeje.
La hasha. Tusemeje sasa? Sababu ni nini?
Yaani nini ambacho kimemvutia sasa kwa huyo bibi?
Weka ujumbe wako msikilizaji, vipi huko kwenu? Na huenda hili ni moja.
Hizi ndo laana zenyewe sasa. Ukisikia laana ndo hizi.
Huenda hili kuna watu wanasema laana ananipa mama au baba.
Sasa huyu ni mzazi wa mama yako, manake ni bibi. Maana kama asingekuwepo huyu mama yako asingepatikana. Sasa hebu fikiria laana yake inakuwaje?
Sasa wewe yani ndio kakulani wewe.
Yaani alomzaa mama yako wewe unakwenda kumbaka alafu amekulani wewe, laana yake inakuwaje?
Ni baraha.
Nafikiri vijana tuwe makini, na kama tunatumia basi hivyo vilevi, basi tuwe na staha katika kuyafanya mambo. Lakini kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana.
Kwa hiyo huyu yeye atatoka gerezani akiwa na miaka 50.
50. Yes. Sasa inategemea kama atatoka akiwa atakuwa hai mpaka hiyo miaka 50.
Atakuwa hai tu mjomba.
Ya Mungu mwengi.
Haya bwana. Msikilizaji, weka comment yako. Hatucheki kama mazuri ni mambo ya kusikitisha kwa kweli, lakini ndio vijana wetu au sisi wazazi Tunashiriki kwenye haya kutokea. Sijui, weka ujumbe wako, weka komenti yako, itakuwa ni jambo la msingi. Tupate break. Tukirejea hapa tunaendelea na chana kurasa za magazeti ikiwa tayari ni saa 1 na dakika 40. Hii ni Amka Tofauti, naitwa Ndaki William, nipo na Uncle BK. Waweza kujiunga nasi pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia website, ingia huko, andika www.afmradio.co.tz au tembelea ukurasa wetu wa Instagram na X zamani Twitter, andika @AFMRadiotz. Utakometisha zaidi, weka komenti yako hapo.